Uko.
Sawa. Let me give you now another scenario. Tulikuwa tuna uone how bad poverty can be. This person was telling me aligraduate 2015.
2015.
Sawa? Akaniambia yeye alisoma because of well wisher tu. Kibati tu. Akajiambia akuje Nairobi kutafuta kazi. Akamalizia kuwa shop. This is 2015. Huyu mtu alimalizia kupata kazi 2023 katikati. All along this person has been doing manual jobs. Kutoka 2015, 2016, 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, 2022. Because of poverty, huyu mtu haezi take a break akue, Mungu, hapana, hapana, hata wewe sasa. Ya, sasa. Wewe unasikia kutoka lini? 2023, finally, life iko, kuna huyu, kuna huyu sasa, huyu sasa. Akapata kazi. Where I was. And it wasn't a job. It was, remember that thing I was telling you of locum, come when we need you. It was that. Because at this point ashapata mpaka mtoto. Hakuwa na option, took it. Sawa? Amekuwa akistruggle kutoka lini? 2015. Just looking for this opportunity. It's not all paying.
How many years are those now?
15, 16, 17, 18, 19,
Bro, one year, one year is enough ya kukupatia depression.
20, 21, 22, 23.
One year is just enough. One year is just enough ya kukupea depression.
For 9 years, for 9 years, actually it's 9 years and a half, because of poverty, hakuipata.
Fuck. 9 years mzee alivumilia hivyo.
Na, uone, I saw how this person was working. Hata angeambiwa kaa kazi mpaka saa 3 ya usiku.
Nitaka.
Hey, unaona?
Nitaka.
Because of what?
Poverty.
Poverty. Now, let me bring you now to another coin. I have now a cousin of mine. Aligraduate around that period. And then akakuja Kenya, yeye akaambia mother yake, mimi sitaki kukaa Kenya. Akarudi sijui Amsterdam kufanya masters yake. Went did, came back. Akaingia kwa ofisi, alianzishiwa apparently with around 60 70K. This is around 2018. Alitoka kama